Lakini Mungu alikuwa pia na mpango wake. Nchini India siku ya Ijumaa, muda mchache kabla Lawrence hajalala, tulipata nafasi ya kumpata mchungaji wa dayosisi au dayosisi ya New Delhi pale, akaja akampaka Lawrence mafuta kama Biblia Takatifu inavyotuagiza sisi wa Sabato. Unapopitia changamoto kubwa, unatakiwa waite wazee waje wakupake mafuta ili wakutayarishe kwa safari ya kuelekea mbinguni. Kwa hiyo tuliipata huduma hiyo muda mfupi sana kabla ya Lawrence hajakata roho au hajalala mauti. Kwa hiyo mchungaji, tunaomba mtufikie salamu zetu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato pale Delhi ambao walishiriki pamoja na sisi katika kipindi hiki cha mwisho cha marehemu Lawrence Mafuru. Pia naomba nitoe shukurani zangu kwa maana ya ndugu zangu pia na familia zote mbili, familia ya mzee Gamba Mafuru na mzee Novato Shao ambaye ametangulia mbele za haki, babake na Noela, kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya katika kipindi chote cha maumivu au cha changamoto Lawrence alikuwa akipitia. Tunajua mlikuwa mkisali, mkiomba, mkifunga, mkitaka Lawrence arejee, lakini mapenzi ya Mungu hayakuwa hivyo, na Mungu alipenda kaka yetu, rafiki yenu, baba yetu apumzike. Kipekee pia ni shukuru familia ya Tarimo ambapo Ivan kutoka Benkabo alikuwa India, tulikuwa naye India, alimsaidia sana Lawrence kwa kipindi fulani. Wakati wa mwisho wa maisha yake pia alimpa nguvu, alimpa support, alimshirikisha kusikiliza vipindi tofauti tofauti, akitaka Lawrence pia arejee, asimame, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Kipekee pia nishukuru group lake la Rafiki Family ambao kwa namna moja au nyingine mmebeba msiba huu kwa kiwango cha juu sana. Sisi kama ndugu, sisi kama rafiki yenu Lawrence ambaye alikuwa mshikaji wenu wa karibu sana, kwa niaba ya Noela na watoto wake tunasema asanteni sana kwa yote ambayo mmeyafanya. Lakini kipekee sana ni shukuru benki ya NMB ambao mimi ni mtumishi wao, walinipa ruhusa siku za mwisho nikamsimamie kaka yangu kabla hajapumzika mauti. Namshukuru sana Madam Ruthi Zaipuna na timu yake nzima kwa msaada na maombi pia ambao walikuwa wakimtakia kaka yangu ambaye alikuwa mdau mkubwa sana katika sekta ya kibenki. Naambiwa katika siku chache kabla hajaondoka alikuwa na mazungumzo mazuri na Ruth Zaipuna kuhusu masuala ya kibenki, lakini Mungu hakupenda iendelee kuwa hivyo na Lawrence akalala. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize kwa kushukuru tena kwa dhati kabisa ya moyo wetu sisi familia ya mzee Gamba Mafuru pamoja na familia ya Novatus Shao, Noela na mke wake na watoto wake Lona na Lorin, lakini wadogo zangu Maila, Yasinta pamoja na wake zetu Tina, Glory na Tino shemeji yetu kwa kipindi chote hiki ambacho umekuwa na sisi. Ndugu zetu wengine wote wa familia ya Mafuru ukoo wa Nyasebwa, tunawashukuru sana kwa yote ambayo mmekuwa pamoja sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize kwa kushukuru tena kwa dhati ya moyo wetu. Sisi tunakushukuru sana wewe pamoja na serikali yako kwa kumwamini Lawrence, kwa kumpa nafasi kubwa na nyeti katika kuipeleka dira ya nchi hii katika miaka 50 inayokuja. Tunaamini Lawrence ataishi kwa sababu amesimamia kabisa dira hii ambayo sasa inakwenda kufikia mwisho, nadhani kuzinduliwa, na mchango wake mkubwa ulikuwa pale. Lawrence aliniambia, Maendeka, trust the process. Trust the process. Hatua kwa hatua ya matibabu yangu, kama Mungu atapenda yatafikia mwisho na nitasimama. Lakini Mungu akupenda, Lawrence amelala. Niwashukuru nyote. Katika imani ya Kisabato, Lawrence akitoka kuzaliwa mimi nafuata. Wakati wana wa Israeli wakisafiri kwenda Kanaani, Musa alikufa. Musa ni Lawrence. Kwa sasa nachukua hivyo. Musa alimwachia kijiti Harun ili awafikishe wana wa Israeli Kanaani. Nataka niwaambie ndugu zangu, kijiti nimepewa Noela, Lona, Lorin, kwa kadri ya mapenzi ya Mungu nitawafikisha Kanaani. Niombeeni heri, Mungu anipe nguvu ili tufike. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote.